Karibuni KingoFarm. Kwanza kabisa nipende kuwatangazia kwa wale ambao wanahitaji kuku wa nyama broiler, wanapatikana maeneo ya Mtwara mjini. Basi kuna kuku broiler ambao wako vizuri, wana nyama ya kutosha wa mwezi mmoja. Hawa kuku wanapatikana Mtwara mjini. Kama utakuwa una uhitaji na hawa kuku utanitafuta, utachukua namba hapo kwenye video. Lakini pia kuna kuku wengine ni chotara wa kufugwa wa miezi miwili ambao wako Mbagala. Kama utakuwa una uhitaji wa hawa kuku chotara wa kufuga wako Mbagala, basi utanitafuta. Lakini pia kama utakuwa unahitaji vifaranga wa kienyeji na chotara, unapatikana mkoa wa Tanga, utanitafuta kwenye namba ambayo utaichukua hapo kwenye video. Sasa wana KingoFarm, leo nimewaletea somo zuri kabisa, somo ambalo litaenda kukusaidia wewe mfugaji. Somo la namna ambavyo unaweza kuongeza uzito kwa kuku wako na kuongeza utagaji kwa kutumia maganda ya tikiti maji. Utatumia maganda ya tikiti maji kuwapa kuku wako. Ukiwapa haya maganda ya tikiti maji, utakuwa umewapa vitamin za kutosha kama vitamini B kwa wingi, vitamini C kwa wingi, ambazo hizi vitamin zitaenda kuwasaidia wao waweze kuimarisha kinga za miili yao na kuweza kupambana na magonjwa, lakini pia kuweza kufanya wawe na uzito mkubwa, watage vizuri, kwa sababu ili hivi vitu vyote vifanyike lazima hizi vitamini ziwepo kwenye miili yao. Lakini pia ukiwapa haya maganda ya tikiti maji utakuwa umewaongezea madini mbalimbali, madini ya potassium, madini ya copper, madini ya zinc, madini ya magnesium ambayo ni muhimu sana kwa ukuaji wa kuku. Sasa haya maganda unaweza ukayatumia kwa kuku wa rika zote. Kama ni kifaranga, basi hata akishamaliza ile wiki ya kwanza, kuanzia ile wiki ya pili unaweza ukampa haya maganda kwa ajili ya kumuongezea hivyo vitu kama nilivyovitaja, ili huyu kuku aweze kuwa na uzito mkubwa, kama ni anataga aweze kutaga vizuri, hata maendeleo yake yaweze kuwa vizuri. Maganda ya tikiti maji yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu kwa ukuaji wa kuku. Ndio maana tumeshawishika kuleta hili somo, kwa sababu sisi KingoFarm huwa tunatumia. Na kuku wetu ambao hata tukiwafuga kuku broiler huwa wanawahi sana kupata uzito mkubwa. Kama ni kuku wa mayai tukitumia huwa wanataga sana, kwa sababu tutakuwa tumeongezea hizi vitamin. Lakini pia kuku wetu huwa hawasumbuliwi na magonjwa ya mara kwa mara. Unakumbana na vifo vya mara kwa mara, unakumbana na magonjwa. Jaribu kutumia haya maganda ya tikiti maji, yatakusaidia sana kwenye kupunguza vifo, kupunguza magonjwa na kuwafanya kuku wako waweze kuwa na afya nzuri kabisa. Hili tikiti maji sio tu tikiti ganda la tikiti maji ndo unaweza ukalitumia, hapana. Kama utakuwa una uwezo wa kupata hata lile tikiti la ndani, lile tunda lenyewe ambalo hata sisi binadamu tunakula, wape kuku wako, ni muhimu sana, lina virutubisho vingi sana. Zile mbegu zake, zile mbegu za tikiti maji, kama utakuwa una uwezo wa kuzipata, zisage, wape kuku wako wale. Na kama wanaweza kula ambazo hata hazijasagwa, basi wape. Hawa kuku wakubwa huwa wanaweza kula, hata sio lazima zikawa zimesagwa. Wape kuku wako, utawakinga na magonjwa mengi sana, magonjwa yanayosababishwa na bakteria, magonjwa yanayosababishwa na virusi, utawakinga kama utakuwa una mazoea ya kuwapa kuku wako mbegu za tikiti maji, zile mbegu za ndani. Kwa hiyo kama unaweza ukapata tikiti tunda, wape kuku wako wale. Kama wanashindwa kudonoa, basi watengenezee kwa muundo wa juisi, wawekee kwenye maji yao ya kunywa, wape wanywe. Lakini kama utashindwa, basi tumia hata maganda. Maganda haya najua unaweza ukayapata bila kutumia gharama yoyote ile. Unachukua yale maganda, unawapa kuku wako, wanakula vizuri kabisa, utakuwa umewasaidia sana, lakini pia utakuwa umepunguza gharama za chakula kwa kiwango kikubwa sana. Haya maganda ya tikiti maji kuna namna mbili ambazo unaweza ukawapa. Namna ya kwanza ni kuku mwenyewe anaweza akala lile ganda la tikiti maji, sasa kuku wakubwa ambao tayari labda wana miezi miwili na kuendelea, ukimwekea ganda ukamkatia katia huwa anakula. Lakini pia kwa hawa vifaranga, labda unataka uanzishie vifaranga hao ambao wamemaliza wiki moja, basi utachukua hayo maganda utayaosha vizuri, hakikisha hayana uchafu, umeyaosha vizuri. Baada ya kuyaosha utayakatakata kwenye vipande vidogo vidogo. Ukisha vikatakata unaya blend, una blend yale yote maganda yote. Kama umepata na mbegu zile ni vizuri zaidi, blend, changanya. Kama umepata na lile tunda la ndani na penyewe itapendeza sana. Utachukua na lile tunda utablend hivyo vitu vyote kwa pamoja, utaweza kuwawekea kwenye maji yao ya kunywa. Lakini pia kuna hii namna nyingine ambayo ni inaweza ikawa inaleta shida kidogo au ina changamoto kidogo kwa hasa hasa sisi ambao tuko vijijini, hakuna umeme, hatuna blender. Ila kama utakuwa una hizi blender ambazo huwa zinakausha vitu na zinasaga zinakupa unga.
Hapo basi unaweza ukayaandaa ukayaweka kwenye hizo blender na zikakupa unga kabisa na ukaweza kuchanganya kwenye chakula ambacho kuku wako wanakula. Hii itakusaidia sana kupunguza gharama za ufugaji au gharama za chakula, kwa sababu utakuwa umewapa hicho chakula ambacho kina vitamin, kina nini, kina madini, lakini pia kina fibers au nyuzi lishe, lakini pia kitu ambacho kinaenda kuwasaidia hata kwenye ule mmeng'enyo wao wa chakula. Lakini ukiwa umewapa lile tikiti lenyewe ambalo halijakaushwa wala halijasagwa, utakuwa pia umeweza kuwaongezea maji kwenye miili yao, kwa sababu pia kuku nao wanahitaji maji. Kwa hiyo ukiwapa lile tikiti utakuwa umewaongezea maji. Tikiti ambalo nalizungumzia hapa ni ile tikiti maji jekundu, lakini pia hata ukipata lile tikiti maji jeupe liko vizuri sana. Hili tikiti maji jekundu liko vizuri sana kwenye kuimarisha kinga pamoja na kuongeza vitamin na madini. Na lile tikiti maji jeupe ambalo ni jeupe ndani, ambalo ukila linakuwa so tamu. Hili tikiti maji liko vizuri sana upande wa tiba. Linatibu vizuri sana magonjwa ya miharo, kama muharo ule wa damu linatibu vizuri sana, lakini pia liko vizuri sana hili tikiti maji jeupe kwenye kutibu na kukinga magonjwa ya virusi. Kama kuku wako ukuweza kuwapa chanjo ya Newcastle, ndui, mahepe, basi ukiwa unatumia hili tikiti maji baridi au lile tikiti maji jeupe litakusaidia sana. Sasa kabla sijamalizia kipengele cha mwisho, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambalo unalipia shilingi 5,000. Tunakuunganisha na kundi, unapata mafunzo ya darasa la kila siku namna ya kuwahudumia kuku wako, na pia kama una uhitaji wa ushauri au una changamoto ya ufugaji ukiuliza tutakujibu pale pale. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji kuanzia uleaji wa kifaranga yule mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kuna formula za uchanganyaji wa chakula, formula mbalimbali kutokana na umri wa kuku na mahitaji ya kuku. Lakini pia kuna magonjwa ambayo huwa yanawasumbua kuku na tiba zake. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa kulipia shilingi 10,000. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tunatarajia kukizindua kitabu chetu tarehe 5 ya mwezi huu wa 9. Tutakuwa tuna kitabu chetu cha tiba za asili ambacho tumekifanyia tafiti kwa muda wa miaka 2. Hiki kitabu kitakujibia maswali yako yote yanayohusiana na tiba za asili za kuku. Yaani hutokuwa unauliza tena kama ni majani ya mpera mangapi, majani ya mpapai mangapi, yaweje. Basi hiki kitabu kina maelekezo yote. Yaani ukikipata hiki kitabu basi kwa 100% hautaenda tena kununua dawa za dukani. Utatumia dawa zilizomo mle na utapata matokeo mazuri kabisa. Hizi tafiti zimefanywa ndani ya miaka 2 na zimeleta matokeo chanya. Kitabu hiki kitakuwa kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu ni kizuri sana sana sana. Kama wewe unakumbana na vifo, magonjwa, gharama za madawa, basi hiki kitabu kitaenda kukusaidia sana. We mfugaji wa broiler, layers, chotara, kuku wa kienyeji na kuku aina wowote wale, hata bata, unaweza ukatumia zile dawa za asili na zikakupa matokeo mazuri bila kutumia gharama yoyote ile. Hiki kitabu nacho kitakuwa ni soft copy, tutakuwa tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwenye email ukilipia hiyo shilingi 10,000. Kitabu kitatoka rasmi tarehe 5 ya mwezi huu. Sasa kwa upande wa matumizi, kama utatumia ili tikiti maji jeupe ndani ambalo ni tikiti maji baridi, basi hakikisha unatumia tikiti maji lile zima kabisa lenye kama kilo 1 kwenye unaweka, unawawekea, kama utaweka kwenye maji basi weka kwenye maji lita 10 kama unawapa kuku wadogo, lakini kama kuku wakubwa weka kwenye maji lita 5 hilo tikiti maji zima. Lakini pia unaweza ukawakatia vipande vipande kama ni wakubwa ukawapa wakala wenyewe. Na ile tikiti maji ambalo ndani ni jekundu, ile halina madhara yoyote yale, hata likizidi halina shida yoyote ile kwa kuku. Hili hapa unaweza ukawawekea vile ambavyo wewe utaweza kuyapata. Kama ni maganda wape mengi kutokana na vile ambavyo wewe utayapata. Kama ni la ndani tunda basi wape kutokana na vile ambavyo wewe utayapata. Hata mbegu wawekee kiasi, hata ukiwawekea nyingi basi hakuna madhara yoyote yale kwa kuku. Hii itakusaidia sana kupunguza gharama za chakula. Kama hiyo siku umebakiwa na chakula kidogo au unataka chakula chako usitumie chakula kingi lakini kuku wapate lishe iliyo bora, basi unaweka chakula kiasi, utaweka na haya maganda ya matikiti kiasi au tikiti lenyewe utaweka kiasi, utakadiria, utaangalia kile ambacho kuku wako wanaweza wakashiba. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Kama una uhitaji wa huduma zetu, tunakukumbusha kuchukua namba hapo kwenye video na uweze kututafuta. Kama utakuwa una wahitaji au kuku ambao nimewataja hapo awali Au unahitaji kujiunga na kundi la mafunzo, au kama unahitaji hichi kitabu cha safari ya ufugaji, au kama utakuwa una uhitaji wa kile kitabu cha tiba za asili, basi chukua namba na uweze kutupigia au kututumia ujumbe WhatsApp. Asanteni sana, tunawashukuru.